Nimekuja.
Karibu sana.
Asante, nimekuja nataka unipe dawa iliyokuwa thabiti. Maana kuna mganga niliokuwa naenda kuchukua dawa. Yule mganga alikuwa ni muongo.
Hapana, usiseme kwamba alikuwa muongo ama tapeli. Uwezekana wewe haukuwa makini kumsikiliza masharti yake.
Hapana mganga, nilikuwa nafanya vile anavyonielekeza. Akiniambia nikatupe dawa njia panda naenda. Akiniambia nitupe jalalani naenda kutupa. Yaani hivyo.
Sawa, yote ni mipango ya Mungu. Wacha na mimi nimwombe Mwenyezi Mungu, kwa mapendekezo yake utafanikisha.
Naomba unisaidie mganga.
Twanga mara tatu humu.
Karibu nipo huku. Hebu nyamaza kulia basi.
Hebu angalia alivyonifanya. Nimekuta leo huko. Wamenikaba, wamenichukulia kila kitu mpaka hela.
Inamaanisha kulipa na gulani si?
Shikamoni. Shikamoni.
Unajua natuona.
Au kama mtu unaona unahofia nini? Baba nyuma wewe.
Ndio ndo hao, kumbe akina nani? Wamenikuta njiani kwa wamenishambulia. Hebu angalia. Wamenipola kila kitu hadi hela.
Basi pole, mimi nitalifanyia kazi.
Nakuomba waambie wadogo zako kitendo alichonifanyia, wasipojirekebisha watakuja kujuta. Naomba ukae nao chini dadangu, mimi ndo nakwambia, nimechoka na tabia zao, hadi wanakijiji hapa wamechoka.
Bwana wewe. Mimi sitaki ujue, acha utoto. Kama kitu mume wangu. Nakupenda sana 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 sana.
Bwana, nimekuja hapa, nimekuja na majambo ambayo nimeleta hapa kwako au hapa kwenu kuhusu hawa ndugu zako, huyu bwana Kilipa na huyu Guleni. Kuna matukio mengi huko tunayapokea kuhusu hawa ndugu zako. Sasa sisi kama uongozi tumeona kabla ya kufanya kitu kingine chochote kile, kwanza tufike hapa na nije kujua hao ndugu zako wana matatizo gani, kwa sababu tusimchukulie mtu sheria kumbe ana matatizo. Sasa nataka uniambie huyu Kilipa na huyu mwenzake Guleni wana matatizo gani?
Kiukweli mjumbe, mimi nimeongea nao sana. Mimi naona kama wananidharau. Bora hata ulivyokuja wewe uenda kidogo anaweza kukusikiliza.
Sawa. Unajua siku zote mtoto anapofundishwa, yaani maana yake anafundishwa ili kupata maadili yaliyokuwa ni mema. Na kama mtoto unamfundisha alafu hataki kufundishika, zipo sehemu ambazo mtoto ukimpeleka anafundishwa na anafundishika. Lakini wadogo zako mpaka nimekuja leo hapa ni kwamba isije ikafanya serikali maamuzi ambayo inayajua yeye, sawa, kwa wadogo zako au kwa ndugu zako, alafu baadaye ikaonekana kwamba uongozi ama serikali imefanya kitu kibaya. Ndio maana ya kuja hapa. Wadogo zako wamekuwa ni wezi sasa hivi, tena ni wezi. Ukiacha ule wizi waliokuwa nao zamani, kuibeba mazao ya watu, kupita mashambani, kuchukua hiki, kuchukua kile, sasa hivi wadogo zako wamekuwa mpaka wakabaji. Sasa haya matukio kwa watoto kama wale ni matukio mabaya sana. Sasa kwa vile umesema umewafundisha, umewaelekeza, lakini bado hawaelewi, mimi nakuomba kitu kimoja, acha serikali ifanye kazi yake.
Mjumbe, naomba unisikilize. Naomba nafasi ya leo niitumie kuongea nao. Walipoenda wakirudi, nitakaa nao mimi chini niongee nao. Huenda leo watanisikiliza.
Sasa kama miaka 23 au miaka 24 umewafundisha wadogo zako na hawajakuelewa, iweje siku moja ikakutoshe wewe kuwazungumzia wadogo zako ama kuongea nao wakakuelewa hivi vitu? Huoni kama wachekesha hapo? Wadogo zako ni wezi, tena ni wezi, hakuna asiyewajua. Sasa huku walipoingilia katika ukabaji huku na kuwakaba watu huku ndo mabaya zaidi. Sasa serikali imeanzisha patrol hapa, kutakuwa na patrol hapa kijijini kuanzia sasa hivi, muda wowote askari watakuwa wanapita hapa. Sasa wadogo zako wakikutwa katika yale matukio ambayo wanayafanya sasa hivi, kitakachowakuta isilaumiwe serikali.
Mambo mjumbe, subiri kwanza. Hayo mambo ya askari sijui nani sijui nani yanatokea wapi?
Ni mambo ya ulinzi hayo.
Kumbuka wale ni watoto. Mimi nimeomba mjumbe na kuomba, nipo chini ya miguu yako. Leo mimi naongea nao mjumbe, nitakuja kukupa jibu. Na imani atanisikiliza.
Unajua twende, haya ni mambo ya kibinadamu, tuyafanye kibinadamu, lakini itakapokuwa imeshindikana kufanya kibinadamu, basi acha zile vyombo ama njia mbadala wa kutengeneza haya mambo yatengeneze. Wewe leo zungumza nao, au wadogo zako watakaporudi kama wapo, zungumza nao. Na kesho asubuhi iwe mchana, naomba nije nipate jibu moja kutoka kwako wewe kuhusu wadogo zako. Yaani huyu Kilipa huyu, yaani huyu ndo amekuwa gumzo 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 kubwa. Sasa huyu Guleni naona yeye anafuata mkumbo tu, kwa sababu yule ndugu yake yupo na yeye amejiamulia kuwepo. Sasa naomba waonye katika hili.
Basi sawa mjumbe, haina shida, mimi nitakupa jibu na hakika atanisikiza sana.
Basi mimi niseme nimekuelewa na hilo swala halina shida. Kama kutoka kuna sehemu kidogo nimekukwaza katika mazungumzo ambayo nimekuja kukuzungumzia, basi ufanye kwamba nimekuja kiongozi wako kuongea na wewe, sawa bwana? Ehe, fanya nimekuja kama kufanya kazi yangu ambayo kila siku huwa nazifanya kwa watu wengine. Kwa hiyo sio kasema kwamba yule mjumbe yule mnoko, naomba yaishie hapa.
Sawa mjumbe, mimi nashukuru. Kiufupi nashukuru sana kwa kunielewa.
Basi mimi niseme haina shida.